Tunaelekea mkoani Shinyanga katika sekta ya afya. Kutokana na kuwepo kwa vitendo vya wizi wa dawa na vifaa tiba katika vituo vya kutolea huduma, watumishi wa idara ya afya wanaojihusisha na vitendo hivyo wameonywa kuacha tabia hiyo, na iwapo watabainika, serikali haitasita kuwafukuza kazi na kuwachukulia hatua kali za kisheria. Onyo hilo limetolewa na katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga Profesa Siza Tumbo wakati akifungua mafunzo ya siku 3 ya wawezeshaji wa mfumo wa mshitiri yaliyowahusisha waganga wakuu wa wilaya, wafamasia, wakurugenzi, maafisa ugavi wa vifaa vya afya na wataalamu wa TEHAMA. Taarifa zaidi kutoka Shinyanga inafafanua.
Kisha tunapitia, lakini pia tuwe wakali. Mtu akifanya kitu kama hiki tuhakikishe anachukuliwa hatua kali, ikiwemo hata kama ni kufukuzwa kazi afukuzwe, kwa sababu nyinyi 200,000 ya kuifidia pale mnapata wapi? Watu wengi tunakuwa kama hatujui, tunachukulia zile dawa zimekuja kama ni zimekuja tu, hata mpaka tunaanza kukutana kwenye hii mifumo ni wizi tu. Leo hii haya mafunzo yasingekuwepo, yapo kwa ajili ya kutokuwa na uaminifu. Hakuna sababu kusema eti kurahisisha kufanya nini, kwa sababu tungekuwa tunaaminiana, hata hii mifumo ambayo ni very complicated inaletwa ingepunguzwa. Lakini ukiangalia sababu kubwa ya mifumo tunayoitengeneza nchini, wizi, udanganyifu. Tunajaribu, serikali yetu inajaribu kutafuta kila njia ya kupunguza wizi.
Akizungumza na wataalamu wa idara ya afya, mjumbe wa timu ya uratibu ya mfumo wa mshtiri kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Amiri Muhando, amesema mfumo huo utasaidia kuweka kumbukumbu na kurahisisha kazi.
Taarifa za kazi zinazofanyika kwenye kituo, oda zilizowasilishwa na vitu vingine vilikuwa vinapatikana kwa tabu, kwa sababu lazima kila mtu aanze kukaa chini na kalamu. Lakini sasa hivi mfumo huu tunaoandaa, maana yake kwamba kila kitu kitakuwa kinakuja kwenye system. Mtu yoyote yule ambaye ni muhusika wa ugavi katika eneo hilo, kuanzia ngazi ya kituo, halmashauri, mkoa na taifa, wote ni rahisi kupata taarifa, kwa sababu akiingia kwenye mfumo utakuwa unamueleza kila kitu nini ambacho kimefanyika. Kwa hiyo kunapunguza ule muda mrefu wa kila siku watu kukaa na kufuatilia. Lakini pia kwa kutumia mfumo wa kielektroniki utaweza kusaidia sana kupunguza upotevu wa dawa. Upotevu wa dawa unaweza kutokea kwa sababu kubwa mbili. Kwa sababu utunzaji tu wa kumbukumbu sio nini? Sio mzuri. Kwamba unapokuwa kumbukumbu hazikutunzwa vizuri, maana yake mtu unaweza kuona dawa zimeingia, lakini mwishoni mteja wa mwisho kupata haionekani hiyo dawa imeishia wapi, kwa sababu tu kumbukumbu au mtu wa huduma amesema kwamba okay, nitaingiza kwenye kumbukumbu baadaye.
Ni rahisi kwa sababu taarifa wao wataandaa taarifa alafu ndo watasoma kwa mfamasia, kwa sababu atatumia pepa ambapo angeanza kupanda magari muda mwingine kutoka kule kutufikia wilayani. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi, ataandaa kwa kupitia hapa palipo kwa either PC au simu yake, imadi kwamba iwe na access ya internet, alafu zile taarifa zitafikia sisi wilayani. Wilayani inakuwa ni rahisi kuziaggregate na kusoma kwa mshtiri.
Swala la upotevu wa dawa itasaidia kupunguza, kwa sababu dawa zote zitakuwa kwenye mfumo alizoagiza na alizopokea. Kwa hiyo kuzifuatilia itakuwa ni rahisi sana kuliko kwenye makaratasi ambayo ilikuwa ngumu. Mtu anaweza kupoteza nyaraka mojawapo ikawa ngumu kufuatilia na kujua kwamba kuna upotevu wa dawa hapa au vipi. Lakini kwa kutumia mfumo itakuwa ni rahisi zaidi.
Hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha. Tunakusaidia kukuhabarisha.